Shika mwamvuli umejikinga, pepo la mikosi Haida linakuandama we, linakuandama we. Na ndugu zako wanakutenga, wanakuita uchulo, mikosi umewaletea we, umewaletea we. Tatizo upofu, dunia ni giza, wanakupiga machupa na mayai viza, chakula nacho shida unabangaiza. Uye, uye, Haida. Tatizo upofu, dunia ni giza, wanakupiga machupa na mayai viza, na mayai viza. Uye. Why, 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 why? Why, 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 why? Haida, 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 Haida.
Haina shida, mimi nachotakiwa uifanye tu.
Sawa, nitaifanya.
Safi sana. Kwa sababu huwezi kumfungia kipofu ndani. Kwa hiyo kesi lazima itamhusu yeye. Kwa sisi tutakuwa haina tatizo kwetu.
Okay, sawa, naomba uniruhusu niondoke.
Haya basi sawa, naomba ufanye hivyo.
Niache, sitaki. Niache, sitaki.
Haida, mimi nishaelewa unachokitaka. Twende nikupeleke.
Wewe mwongo, hata unipeleke sitaki. Niache nife hapa hapa, unipeleke, niache.
Usife kipindi hiki, utakufa baadaye, kwa sababu hata wazazi wako wenyewe hawakupenda wewe ufe kipindi hiki. Lakini kwa maneno hayo unayoongea hayo, Mungu anakusikia, ujue utakuja ufe kweli hapa.
Sioni la kitu chochote. Bora nife tu, niache nibaki hapa hapa.
Mjomba, usiseme maneno kama hayo bwana. Twende ukalale ndani, mbona ndani kupo sehemu kuna kivuli vizuri, wewe unang'ang'ania kulala hapa, utakuja upate kipanda uso ujue.
Nishakuandalia chakula kule, twende tukale, maana kitakuja kupoa.
Nimekwambia mimi sili chochote. Nipeleke kwa shangazi yangu.
Alafu sio kwa nini unakuwa uelewagi wewe ukiambiwaga kitu. Si nishakwambia wewe ndipo popote utabaki hapa hapa.
Lakini mjomba, mbona unanyanyasa? Nimekwambia mimi sili mpaka nipeleke kwa shangazi yangu. Au kwa sababu mimi sioni.
Hata ungekuwa unaona usingeenda popote hapa. Ungebaki hapa hapa.
Mjomba, unanyanyasa lakini mimi sili mpaka nife.
Utakuwa umefanya jambo zuri sana kama uli hadi huko. Na uli hadi machozi yenyewe yatoke damu hapa. Lakini mimi ndo nishakwambia huwezi ukaenda popote. Hapa utabaki hapa hapa.
Mjomba, umenifanya nikuchukie sana. Unanyanyasa wakati wazazi wangu wana mali nyingi.
Haya. Wazazi wako wana mali, haya, kajionee. Lakini mimi nakwambia malami ya maisha unaoishi hapa unaishi
Za hapa.
za hapa bwana ziko salama kama unavyoziona. Sasa sijajua huko ulipotoka naye ziko salama kama hapa kwangu mie.
Hamida, jambo.
Ah, bwana mjomba wangu leo bwana ameamka na unyonge unyonge hivyo, yuko ndani humo anajisikia vibaya.
Jamani. Anaumwa, umempeleka hospitali?
Ah, sio kumpeleka hospitali tupu, yaani hivi ninavyokuambia hata dawa zenyewe tayari kashaanza kutumia, mambo yanaendelea. Alafu unajua huyu ni mtoto yatima, mbali na yatima alokuwa nao pia ni kipofu. Hivyo kwa kuna sababu fulani zile za nani, yani kumweka mweka karibu karibu ili asije akajiona kwamba yupo tofauti na wenzake kwenye ulimwengu. Sasa yani ninachoshangaa eti wewe sijui kwa nini unataka atoke hapa aende kule.
Hivyo una akili? Yaani katika wanaume wote duniani, yaani wewe ndio huna akili hata moja. Hivyo wewe kwa mawazo yako unafikiria Hamida kweli anaweza kuja kuwa mtu wa muhimu katika maisha yako? Yule ni mtu ambaye hana faida yoyote. Unamng'ang'ania kitu gani?
Mimi nikuelekeze kitu kimoja hapo, labda unaweza usikijue kutokana na ufinyu wako wa mawazo, labda na hizo nywele nywele zenu za wazungu kuhusu yule mtoto. Faida ninopata pale mimi anajua Mungu pekee. Hivyo wewe huna sababu ya kujua faida unayopata, tena faida yake ipo juu kuliko hata hizo hela zenu za wazunguzungu, hela za wazungu. Umeona? Sasa mimi nakuona shangaa kabisa, wewe unatoka zako huku eti oh, Haida unataka ufanye mipango ili umpeleke kule. Iko unachokitaka wewe kupitia yule pale mtoto hutokipata milele daima ninavyokuambia. Mwe.
Unajifa unasonya sana nini nyinyi? Umevaa nywele za wazungu wazungu unakuja hapa tu. Oh, Haida yupo, Haida yupo. Haya hata kama kiwepo inakusaidia nini? Lakini bwana wametumwa tumwa hapa. Haida, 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 Haida.
Vipi ndugu yangu?
Salama bwana.
Mbona uko hivyo? Nini shida?
Haida ananisumbua yule akili yangu mimi.
Sasa kama jana anakusumbua, simpeleke kwa shangazi yake mzee.
Unaonaje kwanza ukiacha hiyo mada hiyo, uendeleze mada nyingine.
Kwa nini? Mimi nakushauri tu ndugu yangu.
Huo ushauri wako huo utanifanya mimi niamshe hasira zangu hapa patibwilike tibwilike hapa ujue. Kama una la kufanya wewe fanya mpango uende nyumbani kwenu.
Basi poa ndugu yangu, baadaye kama vipi ndugu yangu.
Shaibu, pole sana.
Asante sana.
Naona sasa umerudi. Kwa hiyo mpango wetu uendelee. Ndio?
Sawa, lakini naomba nikuulize kitu.
Uliza.
Kuna kesi yote inaendelea kuhusu Haida?
Hamna kesi yoyote.
Kwa nini unataka kumuua Haida wakati zile mali za wazazi wake?
Sikiliza nikwambie. Mimi nimeshakupa milioni 1, umeshaenda kumtibia mamako. Kwa hiyo mimi sitaki maulizi, sitaki maswali yoyote, naomba ufanye kazi yangu.
Hizo pesa zenyewe kwangu hazina umuhimu. Kwani mama yangu mimi kwanza kashafariki.
Kwa maana hiyo,
Mwache Haida aishi na maisha yake, kwa sababu hakusumbui.
Shaibu, hebu acha ujinga. Nimeshakupa milioni 1 yangu. Inabidi kazi yangu ifanye, sawa?
Yaani unatumia pesa zako kumwangamiza Haida, huo ni unyama.
Kwa hiyo una maana gani?
Hizo milioni 5 ni bora ukampe Ado na Haida waishi maisha yao vizuri tu.
Yaani pesa yangu mimi nimpe Ado na Haida? Ha, huo ni ujinga. Sasa sikiza nikwambie Shaibu. Kama umeshindwa kuifanya kazi yangu, naomba urudishe pesa zangu. Tena haraka. Sawa?
Okay, sawa, nitakuletea kesho.